The county government of Kakamega has collaborated with KeNHA to construct a temporary stage and market at the Kaburengu interchange to curb the perennial road accidents that have claimed lives of residents and passengers in the area. The residents of Kaburengu decried for having experienced road accident at that particular junction for so long that has led the loss of their beloved one, and asked national and county government for long-term solution.
Ile niko nayo mimi kwa majina, nikisimama hapa, mimi ndio mwakilishi wa wamama na niko na huzuni sana. Si mnajua mama ako na huzuni. Baba Kaburengu tulianza kukufa kitambo. Hii accident si ya leo. Hata kabla ya hii flyover tulikuwa tukikaa hapo. Mnakumbuka kuna gari iliingia pale kwa nani, kwa mzee alikuwa anaitwa Lando, ikaua watu, na accident tunapata kila wakati. Leo ninaomba na msikie kilio cha Kaburengu.
Alafu kuna ile wakati mtu anapokuwa amepata ajali ya sisi kama tunaweza jitokeza kufanya first aid. Unajua inatakana tuwe na ile vitu, naomba tunataka tuwe na ile gloves.
Tumechoka kila siku tukiahidiwa vitu ambavyo havitendeki, lakini leo najua vinatendeka. Jili penye hii kiato kinatufinya, kinakufinya hata wewe jiliwe ni mkaaji wa area hii.
Ni ya kwamba watu wetu hapa Kaburengu, wamama na wote wanaofanya biashara, hatuna mahali ya kufanyia kazi kwa sababu ya jinsi ilivyo, watu wanakaa sana kwa barabara. Kwa hivyo jambo lolote likifanyika, tunakuwa na casualty. Kwa hivyo Bwana Deputy Governor, tunaomba ya kwamba tafadhali tutafutiwe tu shamba, na nashukuru Mungu maana umekuja na hayo mipango mizuri. Hakikisha Kaburengu kuna shamba, maana tulikuwa na shamba letu na likachukuliwa na KeNHA. Kwa hivyo hata mahali pa watu kujisaidia hakuna. Ninaomba ya kwamba county government jambo hilo ilifuatilia.
Addressing traders and locals at the Kila Kaburengu Junction, Kakamega Deputy Governor Honorable Ayub Savula said the relocation intends to decongest human traffic from the busy Eldoret Malaba Highway. Honorable Savula, who is also CECM for Trade, Industrialization and Tourism, stated that the county will establish a modern market and a bus stop as a long-term remedy to unfortunate incidences of road carnage.
Jambo lingine, Kenya National Highways Authority, we are looking for a permanent solution. Hii tunaweka hii ni ya kuprotect wananchi hapa. But kwa barabara yenyewe tunataka ile design ile umeongelea engineer umeongelea ile ya Sachangwan. Hii barabara watengeneze dual carriage. Wall iweko katikati, magari za kuenda juu zinapitia upande wake, magari za kuteremka chini zinapitia upande wake. Sasa hapo iwe dual carriage. Na engineer ameniambia hii section ya pili ya huku hii mnaona penye tutatengeneza barabara hapo, ndio wamedesign barabara ingine itakuwa, so itakuwa dual carriage.
Savula further asked KeNHA to consider enhancing the road into a dual carriage to ease the huge traffic witnessed at the area during peak hours to reduce road accident that is always witnessed at that junction. The DG, on behalf of the Governor Honorable FCPA Fernandes Barasa, thanked the county government of Bungoma led by Honorable Governor Kenneth Lusaka for waiving all the hospital and mortuary bills of the victims of the recent road accident. The county government of Kakamega will hold a joint mass for two families of Kaburengu and Chevaywa that lost their loved ones in the accident next week on Monday at Matete Grounds. My name is Nakhuva Zulekha.
Kuna gari iliingia pale.